Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amefika katika shamba la mifugo la serikali Mabuki lililopo wilayani Misungwi mkoani Mwanza kufuatia uwepo wa tuhuma za wizi wa ng'ombe 6 kati ya 600 waliotolewa kwa maagizo ya Rais Samia katika shamba hilo la mifugo. Waziri Ulega amekagua na kujiridhisha kuwa ng'ombe hao wapo salama, japo kulitokea jaribio la wizi, lakini wananchi wa eneo hilo wakatoa ushirikiano na ng'ombe hao wamepatikana. Itakumbukwa hivi karibuni mkuu wa wilaya Misungwi Paul Chacha aliagiza kufanyika uchunguzi kwa wanafunzi 60 wanaojengewa uwezo wa ufugaji na unenepeshaji wa mifugo kupitia programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora BBT kufuatia uwepo wa tuhuma za wizi, na kusema tayari jeshi la polisi linawashikilia watu watatu kwa madai ya kuhusika kwenye wizi huo wa ng'ombe.
Vijana wa BBT, vijana wa Mama Samia. Nimefurahi sana kuwaona wanaendelea vizuri, wapo na kazi yao, naamini wanaendelea kuuza na wanaendelea kununua, kunenepesha na kuuza hivyo hivyo, na nadhani kwa vyovyote vile faida yenu inazidi kuongezeka. Na moja ya jambo lililonileta hapa ni kuagiza wataalamu wetu, hasa hususan idara yetu ya masoko, idara ya masoko wizarani, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kuhakikisha kwamba ni nani mtu wa masoko? DPM. Wewe ndio uko idara ya DPM. Yes, nimeelekeza kwamba kuhakikisha mnahangaika siku na mchana kutengeneza mfumo mzuri wa masoko ya hawa ng'ombe wa hawa vijana. Yaani lazima wapate soko kila mara, kila wanaponunua, wanaponenepesha, wasikae muda mrefu, wauze. Lakini nimefurahi kukuta kwa ng'ombe wote wako salama. Hapa tulikuwa na vituo jumla ngapi? Vitatu ambavyo kila kituo kimoja maana yake ni ng'ombe 300, na kwa hivyo vituo vitatu ni ng'ombe 900. Na upande wa kule TALIRI kimoja, hapa vingapi? Viwili. Kwa hiyo jumla vinajenga vitatu. Nimefurahi kuona kuwa ng'ombe wote wa vijana wako salama. Hilo jambo limenipa matumaini makubwa sana na wamenithibitishia vijana wenyewe, na hiyo naomba niwatoe hofu wa Tanzania. Ninaushukuru sana uongozi wa wilaya ya Misungwi na uongozi mzima wa hapa Mwanza kwa umakini na ufuatiliaji wa karibu sana wa miradi ya maendeleo. Tunafahamu kwamba ilizuka taharuki kwamba labda ng'ombe za vijana wetu zote zimepotea. Naomba niwahakikishie Watanzania kuwa ng'ombe wako salama. Palitokea hilo jaribio la wizi, lakini ndio maana ninapongeza wananchi wa hapa Misungwi, lakini vile vile na viongozi na vijana wenyewe wamefanya kazi nzuri, hakuna ambacho kimepotea, wako salama na shughuli hapa za maendeleo zinaendelea kama kawaida. Kwa hivyo niwapongeze wataalamu wetu wote, wanafanya kazi nzuri, mnafanya kazi nzuri mno ya kusaidia utumishi ndani ya serikali. Lakini wapongeze wa namna ya pekee sana vijana wetu hao wenyewe wanaokaa hapa muda wote wanatengeneza hatima yao ya kesho. Na nikupeni salamu za pongezi nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninyi mmemfurahisha sana wakati wa Nane Nane. Wengine walikuwepo, huyu bidada ndo alikuwepo, yeye ndo alikuwa mwelezeaji na mwenzake yule msemo, njoo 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 dada. Wewe ulipata fursa ya kuongea na rais, si ndio? Lakini wewe ulikuwa pembeni yake pale. Hongera sana. Asante. Na wengine nadhani wako kule Kikurura, mwingine kutoka Tanga, si ndivyo? Waliwakilisheni, walifanya kazi nzuri. Huyu alimpa dawa mwenzake yule msemo alikuwa amepata matatizo ya kutokuweza kusema, akampa mbinu akaweza kusema. Nataka niwahakikishieni confidence yenu, uelevu wenu ulimfanya mama yule afurahi sana. Salamu hizi ni nyingi kwenu. Huyu alikuwa hapo, alimuona rais namna alivyofurahi na namna ambavyo amewapongeza. Kwa hiyo anapongezeni sana, anasema msirudi nyuma. Pongezi nyingi mno.
Ametoa, na sisi hatutarudi nyuma, tutaendelea kwa sababu mwaka huu tunaenda kuongeza vituo vya BBT. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaenda kuongeza kituo cha BBT pale Tabora kwa sababu Tabora ni katika mikoa yenye ng'ombe wengi sana. Kwa hivyo tunataka kwenda kutoa elimu pale ya unenepeshaji. Lakini pia tunaenda kuongeza kituo mkoa wa Arusha. Kule Mtwara na kwenyewe tunawapelekea kituo cha BBT cha mifugo. Lengo na dhamira, kuna soko kubwa kule Mtwara la watu wanaotoka Komoro, wale Wangazija wanachukua ng'ombe wengi na mbuzi kutoka Mtwara, ni karibu sana. Kwa hivyo mkuu wa mkoa wa Mtwara alituomba, na kwa hivyo tunakwenda kufanya kazi hiyo pale. Ninadhani kwamba faida inaweza kuwa imeongezeka kidogo saizi, tutakuwa mmeuzauza tena kidogo, au bado hamjauza vizuri? Bado sasa eh? Na saizi mauzo ya ng'ombe kwa kawaida huwa ni magumu kwa sababu sio msimu. Saizi watu wanakuwa wako katika kuandaa mashamba na nini, yes, sio msimu wa manunuzi na mauzo sana sana, na ndio maana nimeiagiza hapa idara ya masoko ifanye kazi yake ipasavyo kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo mzuri wa ku outlet ya ng'ombe waende, nendeni mpaka katika mabucha kule, nendeni kwenye mabucha kule kote kule ukafanye kazi ya mazungumzo na wale mabwana tupate outlet. Msikae tu hapa, si ndio kazi yenu hiyo? Na hao vijana wenyewe mnaenda mnazungumza nao mnafanya hiyo kazi.